Halo? Ndiyo dokta. Nini?
Kuna nini? Mbona umebadilika?
Daktari amesema hali ya Sele imebadilika na inahitajika damu ili aongezewe.
Mungu wangu. Sasa tunafanyaje?
Hem, twende hospitali.
Sasa sikia. Nyinyi nendeni hospitali. Ngoja mimi niende kwa kakaangu akaniazime pesa. Hii itatusaidia.
Wazo zuri. Basi tutajulishana kinachoendelea. Jipe nguvu, tutashinda.
Alfonsi, Alfonsi, Sima yupo matatizoni naye ndio msaada wake. Shika hiyo, itakusaidia katika harakati za kumsaidia. Hapana!
Alfonsi, kwani upo katika dunia gani? Maana toka nimefika na kuona tu unapigana na kitanda.
Umefika saa ngapi na mbona hujabisha mlango?
Nimebisha sana mpaka nikahisi ushajifia humu ndani. Na mbona upo hivyo? Una shida gani?
Amna. Karibu sana. Vipi, unaendaje na hali yako?
Naendelea vizuri. Nikuja kukusalimia maana ni muda sijakuona. Kaka, habari?
Poa tu, mambo.
Poa. Samahani, nilikuwa napaulizia kwa kina Sele, sijui unapafahamu?
Madevu au?
Ndiyo.
Eh, napafahamu. Vipi, ulikuwa na shida gani naye?
Samahani, nilikuwa naomba unielekeze wanapoishi.
Wifi, mbona umeishia nje?
Kaka yuko wapi?
Amesafiri. Kuna nini? Mbona unatetemeka hivyo?
Sele amepata ajali, ana hali mbaya hivi ninavyokuambia, yuko hospitalini na anahitajika kuongezewa damu.
Mungu wangu, yuko hospitali gani?
Wifi, kwa sasa anahitaji msaada wa pesa, hata kidogo tu tafadhali.
Pole sana wifi yangu, mimi kwa sasa hivi sina pesa yoyote. Ningekuwa nayo ningekupatia.
Hata kidogo tu wifi. Moyo wangu umegawanyika, sijui naanzia wapi wala naishia wapi. Naomba nisaidie.
Hebu punguza presha, ngoja tupambane. Nikipata tu nitakusaidia, ila tumuombee, atakuwa sawa. Twende ndani ukapumzike kidogo, sawa?
Poleni sana jamani. Kweli Mungu amuonekanie Sele. Unajua ni kama ndoto eti. Jana tu nimetoka kupiga naye story.
Asante. Ama kweli hujafa hujaumbika. Yaani ni kama movie ya kutisha isiyotazamika kabisa machoni mwa watu.
Yaani hatuna pa kushika. Kila kitu kimekuwa ghafla kwetu.
Lakini usikate tamaa. Mungu yupo upande wako. Unajua katika shida ndipo ujasiri na ukomavu huwa unaonekana.
Ni kweli gharama kubwa inahitajika, kubwa kuliko inasemekana atapoteza kumbukumbu kwa muda mrefu.
Ah, Yesu wangu. Ah, lakini naamini Mungu hawezi kutusahau. Na mimi nitachangia kiasi chochote ambacho nitajaliwa ili kuweza kusapoti matibabu ya Sele.
Mungu akubariki sana. Umetupa tumaini jipya.
Usijali, moyo wa kusaidia huwa haupimwi kwa wingi wa vitu, bali nia.
Ehe, we Kiroboto, ulikuwa unaongea nini na mchumba wangu pale?
Mchumba wako yupi tena?
Nimekuona kwa macho yangu, ulikuwa unaongea na Fina. Unajikuta mwamba sana, sio?
Wewe mpumbavu nini? Unavyoniona mimi unaona naweza nikashia mwanamke nawe kweli?
Nisikilize kwa makini we kikaragosi, nikikuona naye tena na kuahidi na kupinda pua.
Sima amerudi au umemwona akitoka?
Hapana mzee, sijamuona mtu yoyote tangu nimekaa hapa.
Mama Sima, Mama Sima,
Be,
Sima yuko wapi? Maana nitakiwa kujiandaa, anaondoka na basi ya usiku.
mbona hajarudi toka muda ule alivyoondoka na Steve? Na simu zao hazipatikani.
Huyu mtoto ni sikio la kufa. Usikute kaenda kwa huyu mpumbavu wake asiye na akili ya maisha wala mwelekeo. Sasa mtafute, mwambie ajiandae. Tena asinivuruge kabisa. Yaani watoto wengine hawajui hata mipaka yao. Alafu wewe upo upo tu kama vile hujui unamharibu mtoto.
Ni kweli kabisa yani. Kwa hiki kiasi tulichokikusanya sio kikubwa sana wala sio kidogo, lakini kinaweza kikamsaidia mwanetu Sele kupata matibabu.
Kamanda, hicho sio kidogo mzee. Naamini kinaweza kumsaidia hata kupata dawa tu.
Upo sahihi. Unajua Sele ni mwenzetu na hatuwezi kumwacha mwanetu akipata shida.
Mimi naona cha msingi hapa ni kuwaisha hizi pesa hospitali bila hata kuchelewa.
Kweli mwanangu, sema muda wenyewe ushatutupa mkono, twenzetu.
Alikuja hapa lakini anaonekana ni mtu mwenye mawazo sana. Anadai kwamba mpenzi wake Sele amepata ajali.
Mungu wangu, yaani babake amegeuka kuwa mbogo, na akizijua hizi taarifa sijui itakuwaje.
Lakini mama, kwa sasa Sima anahitaji msaada mkubwa sana wa mawazo na pesa pia. Unatakiwa usimame kama mama, umsaidie mtoto.
Mwanangu, nimekuelewa, maana mzee Makanyato amekuwa mkali sana, ila nitajitahidi, nitamtetea.
Sawa, lakini hakikisha hilo unalolifanya liwe na mwanga kwa Sima na sio giza.
Sawa binti yangu, nimekuelewa. Ngoja niwahi nikajue kinachoendelea.
Hapana mama, mapema hivyo tungeingia ndani kidogo upate chochote.
Asante, nashukuru. Ngoja niwahi.
Shikamoo mzee.
Marhaba.
Samahani mzee kwa kukusimamisha. Tuko na daftari la michango. Kuna mwenzetu amepata ajali, yuko hospitali. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mchango wako kidogo mzee.
Oh, poleni sana.
Asante.
Tatizo nyewe vijana hamzingatii alama za barabarani.
Ni kweli mzee. Sema maji yakishamwagika hayazoleki. Mwanetu Seli kapata ajali mbaya sana.
Sawa, msaidieni. Leo ni yeye, lakini huwezi jua kesho inaweza kaa ninyi.
Maneno ya busara sana mzee. Nashukuru sana.
Lakini kumbukeni, kila mtu hubeba mzigo wake. Msije mkapoteza utu wenu.
Kweli mzee, tumekuelewa.
Asante sana, nashukuru.
Naomba nisaidie, najisikia vibaya.
Sima, tulia au kae chini upumzike, usiruhusu mawazo yakutawale. Jipe ujasiri, utashinda. Sima, tupo pamoja.